Kumbe Sophie Cannavaro. Vipi ndugu yangu, kwema?
Mkorofi.
Kaka, katika harakati za kumuokoa mwenyekiti, kwa mara ya kwanza mwenyekiti na mimi kantia hasara. Lakini mimi nimefurahi kwa sababu mwenyekiti ni jeshi la mtu mmoja. Yaani leo watu 100.
Godi Yanga vipi?
Watu 100 wamemshinda mwenyekiti mmoja peke yake. Alafu mimi nimelikubali gari la mwenyekiti linapita kwenye vumbi, kwenye mvua, kwenye kila kitu. Simba waache ushamba bwana. Yaani kiongozi hata kama anakosea kiasi gani, ile sio njia ya kumtoa. Yule sio jasusi au useme kwamba ni kiongozi wa kisiasa ambaye unahitaji majeshi kumuondoa madarakani. Kiongozi wa mpira apigwi vile. Kiongozi wa mpira unafanya tu swala la dakika mbili kuitana kwenye mkutano, mnamuondoa. Sasa mnakuja kumpiga mtu mzima. Naumia kwa sababu yule, ukiacha tu uongozi Simba, wengine ni baba zetu majumbani, wako Simba lakini wakija nyumbani wanakuwa baba zetu. Sasa wewe baba yako angekuwa anafanywa kitendo kile ungefurahi? Baba yako angefanywa kitendo kile wewe ungefurahi?
Haijakaa poa. Wamekukatia ndala bana.
Mimi sihesabu kama wamekata. Katika harakati za kumuokoa mwenyekiti hili ni jambo la heri. Kikubwa ameondoka salama, sisi tuko salama. Yaani akitoka kutunzwa jasusi, anayefuata ni mwenyekiti, anatunzwa kwa hali na mali.
Anyway, umeonaje mchezo wa watani wenu leo?
Mchezo wa watani leo walikuwa na bahati sana. Kaka, eti wanataka kubisha leo walikuwa hawana bahati. Wewe hujaiona penalti dakika za mwishoni. Leo Simba ndo walikuwa na bahati ya kupata alama moja. Esperance wao wamepoteza. Kwa sababu dakika za mwisho wana chance ya kuchukua alama zote tatu muhimu. Wamekosa mkwaju wa penalti, mpira umerejea, then umemaliza. Kwa hiyo leo Simba ndo walikuwa na bahati. Yaani pengine hii zero ilikuwa inawataka, lakini Mungu kawaambia hapana. Wanapata penalti na hawapati na mnapata alama. Yaani leo Mungu aliwaambia leo mtawapa alama kama nyie hamtaki. Usimuona Waarabu wamepata penalti wamepaisha. Kwa hiyo hata hii moja kwao sio haba. Na ukitaka kujua uzuri wa hii moja, waambie vicheko vya jana. Yaani mimi natoa moja moja na National, wao wanatoa mbili mbili na tuongee tu ukweli shehi. Kipindi cha kwanza mimi nilijua wale Esperance watayaoga mengi. Na mimi nilijua Just Hashimu amepigwa mpaka dawa lakini bado oya.
Dawa tena.
Kwanza mimi nampongeza mfungaji wa goli la pili. Kudadadiki. Hata kama mimi Yanga nafungwa lile goli, nasimama nampongeza mchezaji aliyefunga lile goli.
Kevo, umezungumzia dawa, umeziona wapi? Tuweke wazi hapa tufahamu. Dawa.
Sasa wewe dawa utaziona sasa, zingekuwa zinaonekana kirahisi hivyo, si watu wangekuwa wanapigwa kila siku
Au jasusi amewambia.
Ngoja sasa nirudi kwenye mpira. Sasa nataka nirudi kwenye mpira, natoka kwenye utani wa jadi. Bwana Simba aliyowaponza leo. Beki wao yule anaitwa sijui Ismail nani sijui yule ameingia alivyoumia Nangu. Mimi nawaambiaga watu kila siku jamani, Simba walimpatia wapi huyu Wilson Nangu kwa urahisi? JKT wamemtoaje mchezaji mzuri? Nangu kila siku anawasaidia Simba. Wao kila siku wanashupaza mishipa ya shingo. Oh, tumempata Rushaina. Rushaina anamhitaji Nangu 100% uwanjani ili shughuli pale nyuma ifanyike vizuri. Ameumia Nangu. Na Nangu kama asingeanza kwenye hii mechi leo walikuwa wanaoga nyingi. Yule beki wao ameingia tu dakika chache, amecheza dakika chache kuliko hata kina Kibabage. Ndo kachoma zote. Yaani kama unajua football utanielewa, ndo kachoma zote. Goli la kwanza limefungwa upande tofauti na wa kwake, lakini yeye ndo amefanya mistake upande wake. Waarabu wamehamisha mpira uwanjani kule, wamehamisha upande mwingine, goli limefungwa, kipa ametokwa, goli limeenda kufungwa. Njoo kwenye goli la pili. Wewe ni beki wakati, unamruhusu vipi winga anatafuta engo kwenye box? Hujampa pressure. Basi huwezi kwenda kuchukua, utasababisha penalty. Mwekee hata mwili, mtengenezee pressure, ameshindwa kufanya hivyo. Sasa kwenye goli ambalo lingewamaliza hawa leo wakose hata hiyo alama moja. Angalia aina ya goli la penalty. Okay, inaweza ikawa sio penalty au ni penalty, mwamuzi kawabeba, kawapa penalty. Unamwacha vipi mchezaji wa timu pinzani dakika za nyongeza, timu yako iko 2-2, unamruhusu anatoka eneo la katikati mwa mstari wa uwanja, unakimbizana naye kwa macho mpaka unaenda kumfanyia faulu, sijui unamsukuma kwenye box. Mimi sitaki kujua ni penalty ilikuwa halali au sio halali. Makosa ameyafanya yote ya magoli matatu beki wao kwa dakika chache tu alizozicheza. Unaweza ukasema pengo la Kagoma, lakini ni pengo la Wilson Nangu ambalo limewamaliza Simba dakika zote zilizokuwa zimesalia.
Bana Last Born, tunashukuru sana. Naona
Wakazi wa Mbagala, wakazi wa Mbagala, mnachokisikia sio tarehe 29, ni Benjamin Mkapa na ni sare tu kama iliyotokea Zanzibar. Sasa sijui uvumilivu. Mbona sare sisi kule tumepata sare jamani?
Mbona kama hii sare haina amani?
Mbona sisi tumepata draw lakini tumerudi salama? Natoa ofa. Mashabiki wa Simba mlio tayari kwenda kuisapoti timu yenu Angola. Mashabiki wa Yanga tutawaandalia safari ya basi kwenda mpaka Angola.
Mpaka Angola.
Mchawi Angola karibu.
Angola si karibu kaka. Angola karibu.
Mchawi uwe na kadi tu.
Kaka, hii timu yao maji kupwa maji kujaa. Mimi nilikuwa Isamuhyo kelele alizokuwa anasifiwa huyu aliyokuwa leo anakimbizwa.
Wewe unatoa shilingi ngapi?
Kaka, mimi sitoi tena hela bwana mwenyekiti katika kumtetea kiatu kimekatika. Kwa mara ya kwanza kiatu kimekatika na sijaumia.
Afande tuondoke.
Ngoja tuondoke.
Tunaondoka afande. Sio tisa, oya, sio uchaguzi huu.
Sio tarehe 29 leo. Hapa ni kwa Mkapa ndo hayo yanasikika huko.
Nini hicho?
Usikii huko ndani huko vita huko. Kama uchaguzi.
Mimi nimejua rais yule wa Burkina Faso kaja Tanzania kaka.
Oya, Mangungu unajua kasemaje? Mtu aniguse.
Shike dada lina nguvu hilo. Lina nguvu.
Mwenyekiti.
Lina nguvu kaka.
Kaondoka na defender la Urusi.
Kaondoka na defender.
Kaondoka na defender la anakwambia mtu aniguse. Oya, sikia huko ndani. Kama tarehe 29.
Mabomu.